Benard Sigei mwenye umri wa miaka 29 aliumia mkono wake wa kushoto na kupata jeraha la mshipa.
Nilikuja hapa juu ya kuvamiwa njiani na wakora, wakanikata mkono. Nilikuja tarehe 20 mwezi uliopita, wakati nilivamiwa na wezi kwa njiani nikielekea kazini.
Baada yake kutafuta matibabu kwa muda, alifika hapa katika hospitali ya Mbagathi ambapo alifanyiwa uchunguzi na kuelezwa kuwa ana majeraha kadhaa ya mishipa.
We are grateful that we have a plastic surgeon here and we are offering that service and didn't have to go to another facility, maybe to queue and also to undergo a process whereby to end up in theater maybe after some few hours. Yeah, the good thing is that the surgeon was present, and after reviewing the patient, he made a decision that this patient needs to go to theater for a reconstruction of the tendons, the nerves, and the vascular aspect.
Na kupitia mashine za CT scan, wataalamu walithibitisha hitaji la upasuaji kurekebisha mkono wa Benard uliochukua saa 3 kufanywa.
And the patient is currently recuperating well. He's on follow-up visits in the outpatient clinic for the plastic and reconstructive surgery, and also undergoing occupational therapy in terms of the functionality of the hand.
Mpaka saa hii naweza shika kitu mkono because nisingeweza shika.
Gharama ya matibabu bado ni mzigo mkubwa kwa wagonjwa wengi nchini. Katika kisa cha Benard, gharama ya upasuaji hazikulipwa kikamilifu na bima ya NHIF, ilimlazimu kulipa shilingi 300,000.
This patient was not attended to, or rather the patient delayed from getting the services, could have ended up his hand being chopped off, and also could have ended with a disability, of course. And losing a hand is like losing 50% of your, and it's a permanent disability.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Mbagathi, Daktari Alexander Irongo, vifaa maalum vilivyonunuliwa na serikali ya kaunti pamoja na ukarabati imewezesha kukimu mahitaji ya wakazi wanaohitaji matibabu.
Most of the patients who are going to queue at Kenyatta National Hospital be getting booked for surgeries, years, 1 year, 2 years, 3 years. We have offloaded that from Kenyatta because we are now able to do neurosurgeries, complicated orthopedic surgery procedures, plastic and reconstructive surgeries, ENT, ophthalmology, that is eye surgeries, and many others.
Haya pia yanajiri baada ya upasuaji wa ubongo uliofanikiwa hivi karibuni kwa mara ya kwanza hapa.
So the patient came here unconscious, was investigated and was done then first neurosurgery very successfully. He comes for review and even visits to say hello to us.
Mbagathi pia imepiga hatua nyingine kwa kufanya upasuaji wa kubadilisha mfupa wa nyonga.
This was a young lady who had an accident and had a massive fracture of the pelvis, and all the other procedures were not helping this girl. And they made a decision and did that complex orthopedic. Now the girl comes here walking without crutches.
Hatua hizi ni kielelezo wazi cha hatua zinazopigwa katika sekta ya afya, japo uwekezaji zaidi unahitajika ili kukidhi mahitaji ya maelfu ya Wakenya wanaotembelea hospitali za umma wakihitaji upasuaji maalum.
Remember, even during COVID, this was the National Referral Center for COVID. And if you walk around, you also see a very big tent. We are always ready for cholera and the others. But the most important aspect or part of Mbagathi is the transformation that it has gone to be a comprehensive facility for clinical services. Yeah, because also the demand for services, the demand is very high, so we must strive.
Robbie Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.